Atapanga mambo yake halafu pia anisumbua muda kama huu. Yaani muda wote wewe hajaja. Dakika 4 nusu.
Mjomba, salamu alaikum.
He mjomba. Waalaikum salaam warahmatullahi.
Habari?
Habari kwema mjomba.
Ah, mjomba, naona umekaa mpaka umechoka.
Nakaa mpaka mjomba na kuchoka na kusubiria wewe tu hapa.
Ah, mjomba, itabidi unisamehe sana tu kwa sababu nilipotoka huku nikakutana na mambo mengi kwanza, lakini kama nilivyokuambia ni mengi, siwezi nikakusimulia, ila nitaongea kuhusu dhumuni lililonileta hapa.
Okay.
Najua ulinisubiria sana kwa ajili nije nikueleze. Nishukuru kwanza kwa kunisubiri na kunisikiliza mambo yangu.
Mhm.
Sasa mjomba, nakuja kukwambia kule kazini mimi itakuwa sendi tena
Mhm. Kule tulikofanya kazi ya biashara ya
kule kwenye kazi za spare za kuuza mambo ya vifaa vya umeme, mimi siwezi nikaenda tena.
sasa mjomba, sikiliza. Mimi kuna kitu nafikiria kwenye akili yangu. Endapo tutaacha kazi hile, kuna kazi gani wewe utafanya?
Mjomba, mimi sasa hivi kazi nitakayofanya ni ya kwenda skuli tu, nitaenda zangu skuli kama kawaida. Maana jana Mwalimu Osmani kanipigia simu kaniambia itabidi urudi skuli, na mimi nikakaa nikafikiria, nikasema kwa kazi tunaoifanya mimi na mjomba wangu haiwezi ikaenda bila mimi kupitia skuli.
Mimi nafikiria kitu mjomba, kabla wewe hujamaliza mada. Mjomba, wewe amini hasa kama pale twapata pesa
Pale pesa twapata.
na pia ujue kama kumfanya mambo mengi ya umuhimu.
Ah, mjomba, mambo mengi ninafanya muhimu, lakini naona kuna vitu mimi mwenyewe navikuta havituendelezi. Jana si hivyo hivyo, alipokuja yule akasema lete nini ile test tube, unaijua?
Hilo mjomba nalo neno. Sasa wewe kwa nini ukafikiria swala la kusoma?
Kwa sababu sitaki muda mwingine tuadhirike. Kuadhirika wewe ndo kuadhirika na mimi.
Mm.
Wewe pale kankuja tu, hebu nipe main switch, nipe na nini? Wewe ndanitolea nini? Wewe ndanitolea kigee cha chupa, hando main switch ile.
Kweli mjomba, hilo ni kweli.
Eh?
Sasa mjomba, mimi naamini kwamba wazo hili si baya, lakini kutokana na muda tulivyopoteza na fursa tulivyoitumilia kwa ajili ya kuuza vile vifaa, naona ni vyema kwamba tuendeleze hii biashara hii.
Mimi mjomba, kwa biashara hii naitaka sana, lakini siwezi nikaifanya kwa ulivyoadhirika juzi ukanitaibu na mimi siwezi sasa nikaifanya.
Haya, mimi wewe endelea kusoma kwa sababu ndo vipesavyo ndo watakavyoifanyia hivyo viharibu, lakini mimi kwa lengo la kusoma, mimi saizi mimi sitaki soma saizi.
Haswa haswa haswa, mjomba, soma, usijione mkubwa kwa elimu haina ukubwa.
Ah,
Kama ukiona we wajiona mtu mzima, nenda japo mbadala kasome.
hakuna mbadala wala
Ha, mjomba, kufanya ndevu ndio kwa sababu iko husomi tena we
haimaanishi kwamba kuwa na ndevu ndo kwamba nizuilie masuala ya kusoma, lakini muda niliyotumia na fursa saa hizi niliyoipata siwezi nikarudi tena nikarejea kama kule nilikotoka nikiwa mdogo. Kwa hiyo wewe endelea na masomo yako, endelea na mambo yako mengine. Mimi na wewe kuhusiana na swala hilo la kwenda kusoma mimi
ulitaki. Sawa, we basi nenda, lakini ndio hivyo, tusiachane kwa sababu mimi nakwenda soma, wewe kunini?
ah, ah,
Wewe kwenye vidilidili vyako ukipata pesa ndio nige nami kidogo.
wewe hujataka dili zangu tena. Wewe hujataka dili zangu tena. Kama wewe wataka dili zangu, kama wataka dili zetu turejee. Na mimi wajua mimi mtu wa mipango mengi. Turejee huku kwenye vifaa baada ya muda tushamaliza biashara ya vifaa vikiwa mambo mazuri. Mimi nitakuwa na safiri safiri na kupa biashara nyingine. Sasa wewe mjomba ukanirejesha nyuma kwenye masuala ya kusoma. A, B, D. Yale mimi siyataki.
Ah, sasa sikiliza. Waswahili kila siku wasema mjomba ni nani?
Ni mama
Na mama mbele ya mtoto ana thamani.
ndiyo
Sasa wewe itabidi utumie ukubwa wako wa ujomba. We ni mama, kwa vile ni mama unisaidie.
kukusaidia mie ili nisikukatishe tamaa kwa hili. Weka soma. Na katika kusoma kwako hizo pesa ambazo kwa umepata jiendeleze mpaka form 4. Yaani nenda tena form 4. Ukishafika form 4 utakwenda utasomea somea, ukiona mambo mazuri, ukishaingia chuo, mimi nitakuwa baadhi ya maswala yako mimi nayafanya mimi mwenyewe.
Kwa hiyo itakuwa wanitumia pesa pesa naendelea.
Nitakutumia, hakuna tatizo.
Basi asante sana mjomba.
Hakuna tatizo mjomba.
Kwa hiyo basi mimi nenda zangu.
Cha msingi usome. Usome.
Sawa.
Sije kuwa nakutumia pesa mpotezea pesa zangu.
Sizipotezi.
Sawa.
Basi mimi nenda.